Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu tena kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asubuhi hii kwenye kipindi chetu hiki cha neno la siku, nataka tushirikiane lile ambalo kwa kweli Bwana ameliweka katika moyo wangu. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga kanisa ambalo liko nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni, linaitwa EAGT Jesus Village. Namshukuru Mungu kwa kweli leo amenipa tena neno hili. Nimelipa kichwa hiki, tabia zinazomtambulisha mtu kwa jamii kuwa ameokoka. Tabia zinazomtambulisha mtu kwa jamii inayomzunguka ambayo anaishi nayo, kwamba mtu huyu bila shaka ameokoka. Ndugu zangu, imani yetu ni imani ya matendo. Na akasema imani bila matendo itakuwa imekufa nafsini mwake. Ni imani inayoishi iliyo na uhai wa matendo. Mtu akishakuwa na hii imani ya wokovu hii, kwamba anaweza kujibanza asitambulike kwamba ameokoka, ni ngumu. Ni kama kusema haiwezekani. Hebu nikusomea andiko la kutuongoza kutoka kitabu cha Luka 6 mstari ule wa 44. Imeandikwa, kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mti hutambulikana, yani haiwezekani huo mti ukawa neutral, yani haueleweki eleweki. Unapewa jina kulingana na ulivyo, unavyofanya, na utaitwa mzabibu kwa sababu tunda zake ni zabibu. Wote tunafahamu ya kwamba siku moja wakati wakina Petro walipokuwa pale wanaota moto, wakati wanaongea, alitokea mtu mmoja akasema, huyu naye huyu alikuwa naye huyo Yesu Kristo huyu. Lakini yeye Petro alidhani kwamba haonekani, hawezi kujulikana. Kwa hiyo akasema, mimi huyo simjui kabisa huyo. Ili awe salama. Lakini aliposema mimi sijui, simjui huyo, kule kuzungumza kwake, ile sauti aliyotumia wakati anazungumza, sijui alitumia sauti gani bwana. Lakini walipomsikia sauti akasema, si unaona hata kusema kwake, si unaona hata kusema kwake utamjua tu. Akaona hapa uwezekano wa mimi kukamatwa na kupigwa kama Yesu ni mkubwa. Akaamua aondoke. Alipokuwa anatembea wakasema, tazama hata kutembea kwake, tazama, tazama hata kutembea kwake. Haya maneno haya, majambo haya yananishangaza sana, kwamba mtu anataka isijulikane kwamba ana Yesu, ni wa Yesu kabisa, lakini haichukui dakika watu wanamsema kabisa, huyu ni wa Yesu, huyu. Huyu ni wa Yesu huyu. Inabidi wakati mwingine ujisalimishe tu useme ni kweli, kwa sababu umezaa matunda yanayotambulisha mti. Kwa hiyo mtu yote ambaye ameokoka, nataka nizungumze naye kidogo. Kuna tabia za mfano, tabia za mfano. Mfano mimi nasema hizi tabia sio za kujifanya, ni tabia za zinajidhihirisha, kama vile yale matunda yanavyotambulisha mti. Na hizo tabia na zenyewe zinakuwa unazo tu, zinatokana na kile kilichokaa ndani. Kinachojaa ndani kina matokeo huku nje.
Na yale yanatokea huku nje yametokana na kile kilicho huko ndani. Kwa hiyo kuwa na siri ni vigumu. Kuwa mlokole msiri haiwezekani. Haiwezekani. Na ukawa mlokole ambaye sio mlokole sawasawa pia tunajua huyu sio mlokole huyu, huyu anajifanya mlokole. Unajua sasa hivi walokole wameongezeka. Eti wameongezeka kwa sababu ya kusema Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka kusema kwamba ukisema tu Bwana asifiwe, amen, Bwana asifiwe, amen, basi umeokoka. Walokole wanajua hata ukisema Bwana asifiwe wakati wewe si wa Bwana asifiwe, na hiyo salamu haikustahili, wanakujua. Mtu wa mlokole ana baadhi ya hizi tabia hizi. Moja, ni mchaji wa Mungu wake. Ni mcha Mungu, ndiyo maana yake. Ni mchaji wa Mungu wake. Ni mtu mwaminifu kwa Mungu wake. Ni mtu mwelekevu anayeshaurika katika neno la Mungu. Ni mtu anayejiepusha na uovu. Haiwezekani ukajiita mlokole. Kuna mtu, mama mmoja alipigwa kule Iringa, alisema ameokoka, anapigwa na mme wake kwa sababu mme wake anamuona kama mkewe ni tapeli. Akaambia mama, kwa nini uko saa hizi hapa walokole wote nimepita pale kwa mchungaji wako watu wana ibada. Kwa nini uko hapa? Akasema mimi leo sijisikii kwenda ibada. Akamwambia ondoka haraka. Nenda. Nenda kanisani. Wewe ndio uliniambia hapa umeacha dini hii ya kwangu alafu umeokoka. Alafu wenzako kaenda kanisani wameketi hapa. Unaniandalia chai. Sawa wenzako unadhani hawakuolewa wale? Wale wenzako wanawake walioko kanisani kule hawakuolewa. Wewe unakuandalia tu kachai. Saa za ibada nenda ibada bwana. Mimi sitaki mtu mtapeli. Unajifanya wa mlokole huku sasa walokole wanazoabudu Mungu, wewe unakaa huku. Mimi naogopa kuwa na mwanamke mwongo, mnafiki. Sitaki mimi. Mwisho utaniambia mimi ni mume wako, kumbe unatoka. Nenda kanisani. Kwa sababu tukisoma na maandiko, palikuwa na mtu pale kwenye Ayubu kitabu mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Yaani watu wote wanasema habari ya mtu aliyekuwa katika nchi ya Usi, wanamsema alivyokuwa. Ya pili ni mtu aliyejaa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu, mtu ambaye mkimwambia jambo, akiambiwa jambo, akichochewa na watu kufanya jambo, anaangalia ili jambo lina uhusiano gani na Mungu, litakuwaje kwa Mungu wangu. Tunamsoma mtu mmoja anaitwa Yusufu, kitabu kile cha Mwanzo 39 mstari wa 9. Mwanzo 39 mstari wa 9. Kuna mstari mmoja tu nimeupenda pale, nitausoma ule. Mstari wa 9 imeandikwa hivi pale mwisho kabisa, sema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Yaani kila saa kama umeokoka, kitu unachochunga ni kutomkosea Mungu. Wanadamu wapo, hauwezi kuogopa wanadamu kuliko Mungu. Uwe na viwango vya kuamua kwamba mimi namuogopa Mungu kuliko wanadamu, ili usimkosee Mungu. Jambo la tatu, unaweza kujipima, ni mtu anayetafuta amani na watu wote. Hii imeandikwa Ibrania 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Lakini tafuteni kwa bidii amani na watu. Haiwezekani we ni mgomvi katika mtaa, ni mgomvi katika nyumba ya kupanga, ni mgomvi ofisini, ni mgomvi hata kwa mkeo au mmeo, ni mgomvi. Basi hiyo sura ulionayo haina, haitafuti amani kabisa. Nipige uniue, nasema nipige, sio kila siku nisemesha semesha maneno hapa.
Kama umekasirika nipige niue. Nipige niue. Mama anakazana wewe kila siku nisemesha niue. Jamani, waliookoka hatuui, na hata unaponiambia niue mimi nitauaje mama? Lakini maneno haya hayatafuti amani. Jambo la amani lilikuwa, samahani mme wangu, jambo hilo nimenipitia, nimekukosea mme wangu. Baba naomba kweli unisamee. Baba naomba unisamee mme wangu. Kwa nini anasema hivi? Anatafuta amani, mme wake awe na amani naye, ile maumivu aliyompikia mme wake hataki aendelee tena. Alafu anamuuliza, baba umenisamee? Anambia yameisha, lakini sio vizuri mama. Nakushukuru mme wangu jamani. Alafu anaenda kuleta kachai, yameisha. Sasa kidogo tu mwingine amenuna, hata chai hamna leo. Hamna chai. Chai tu. Hamna chai. Hamna kusemeshwa tena mpaka na kesho. Hamna, yani kumekuwa kama kumefunga full stop. Sasa ndugu zangu, mtu aliyeokoka ni mtu wa amani. Mtu wa amani na watu. Sio na walokole tu. Sio na wa nyumbani mwake tu, na watu wote. Watu wanasema hivi, tumepata bosi mpya mlokole jamani. Hata anaposalimia wafanyakazi wenzake pale, wanakubali kwamba tumepata bosi mpya aliyeokoka. Unavyoongea na watu, unavyochukuliana na watu. Lakini jambo la nne, anamtumikia Mungu na analipenda taifa lake. Nikisoma kitabu cha Luka mlango wa 7, yani anatumikia Mungu alafu analipenda taifa lake. Nikusomee mlango wa 7 mstari wa 4 mpaka wa 5. Utashangaa mambo hayo nayo yapo kwenye vipimo. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye ametujengea sinagogi. Mtu huyu wananchi wanaomba mtoto huyo mtu ambaye wanamsema hapa anauguliwa na mtoto wake. Wanakijiji wote wa pale wanasema huyu mtu ni wa ajabu, huyu Bwana Yesu kwetu hapa kijijini tunamuona ni mtu mwema wa ajabu sana. Yaani huyu mtu alitujengea hekalu na nyumba hii tunamcha Mungu, alitoa mchango yeye na kujenga. Aliweka makontrakta, sijui alitoa hela. Alafu sasa mtoto wake jamani anaumwa. Na Mungu wetu tunayemcha ni Mungu wa mponyaji. Je, huyu Mungu mponyaji hawezi kumkumbuka huyu mtu akamtendea mema? Lakini jambo lingine tunalolijua, huyu bwana analipenda sana taifa lake ambalo ndio taifa letu. Unajua kuna watu wao wanataka wao walokole, lakini Tanzania wanaisema vibaya. Asema hii sio nchi, mimi hii sio nchi ya kukaa bwana. Hii nchi ya shida shida tu. Nchi sio nchi ya kukaa. Huyu nani? Nani umesema? Hivi nani kiongozi wa nani wa wilaya saizi? Nani kiongozi wa mkoa saizi? Hamna kitu hao. Hawana lolote. Hamna chama gani hicho? Hamna lolote. Yaani yeye kila saa ni kusema nchi yake ni kuitoa, haina lolote, haifai lolote. Mtu huyu haipendi nchi yake. Nchi ambayo Yesu ameweka, hakuna mamlaka iliyopo ambayo haikuwekwa na Mungu. Na hiyo iliyopo ameiweka. Wewe ndiye ukimwona huyo unasikia kichefuchefu, aliyewekwa na Mungu. Labda utaweka wa kwako. Lakini namba 5, haketi katika baraza, haketi katika baraza la wasio haki. Imeandikwa Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi baraza ya wenye mizaha. Hakai kai kwenye vijiwe. Mtu wa Mungu hasa aliyeokoka. Ukikaa kwenye vijiwe watu watakukataa. Unajua kwa nini watu wamekuona hufai, hawakuheshimu?
Hawakuheshimu kwa sababu vikao vyako na unakaa kwenye vigenge vigenge, unapiga mdomo sana sana. Hey, hey. Amefungwa yule, hakuna mtu pale. Beki namba ngapi yule? Yule anapitwa mara moja tu yule. Hawa anakula goli sijui ngapi kidini huko. Hata hujui atahubiri habari za Yesu lini. Mahali alipo mnasikia sauti tu ya wale wanafungwa 3-0 wale, nakwambia. Nasema wanafungwa dakika ya ngapi sijui tu. Hey, hey, hey. Paka unasema pale ukiwa mbali nadhani anahubiri, ukija karibu anaongelea mambo ya dunia hii. Huyu ana ni mizaha. Anaketi kwenye watu wa mizaha mizaha wasio haki ndio uko naye anakopatikana. Mtu wa Mungu wamekukataa watu, wewe hujui tu. Hebu jifanye unamwambia mtu aokoke uone atakavyokujibu. Mwambie wewe. Mwambie utasikia atakalo kujibu, utanyamaza. Lakini jambo la sita, anawapenda jirani zake. Luka 10:27 imeandikwa, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Jamani, tuna makanisa watu waliokoka tupo, tumeokoka. Tumeokoka jamani. Lakini majirani zetu ni wa muhimu pia. Tuangalie, tuwawazie, tuwapende. Hata kwa namna ya kuwaombea, hata namna ya kuwatakia mema. Wakati mwingine wanatushirikisha mambo yao. Jamani, wakati mwingine wanasema tuna msiba, wakati mwingine wanasema wana harusi. Harusi na dhambi gani ndugu yangu? Wewe unajifanya mlokole muno, usiwe mwenye haki kupita kiasi. Uwe unaonyesha upendo kwa watu katika mambo yale ambayo hayakutii najisi, yasiyokufanya ukamtenda Bwana wako dhambi. Hayo ushirikiane na watu. Lakini namba 7 ni mtu aliyeokoka ni kiungo katika mwili wa Kristo kinachotegemewa na wengine. Ile Warumi 12:4 mpaka 5 imeandikwa, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika viungo katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Ithibitike kwamba wewe na wewe ni msaada, wewe ni nini, ni mwenzetu katika utumishi pale kanisani, wewe ni kitu hapa ndani, wewe ni nini? Tunakutegemea kwenye nini? Mwingine tunamtegemea kwenye ukwaya, mwingine tunamtegemea kwenye usafi, mwingine kwenye kushuhudia, mwingine kwenye mikutano ndiye mtoaji, mwingine sijui nini, mwingine ndiye ni fundi, mwingine bwana umeme wa kanisa. Yaani kila kitu katika nyumba tunamtegemea, na yeye ana sehemu katika mwili wa Kristo, ni kiungo. Mtu huyu kila anayemwona anajua ameokoka kabisa kabisa. Nakwambia, tukienda kwenye harusi yake tunaweza kujua hii mtoto wetu ameokoka. Tukienda kwenye kasherehe kake tutagundua tu. Lakini kuna watu wanakuwa wameokoka kanisani, wakionekana kanisani wanaonekana wameokoka sana, ila matukio ya maisha yao sio rafiki. Lakini jambo la 8, ana mke au mume kutoka kwa Bwana. Ana mke au mume kutoka kwa Bwana. Mimi kama mchungaji nimeona mengi tu. Unakuwa na mshirika wako unamwamini, anaanza kuchumbia, anakuletea, amechumbia sijui wapi, amechumbia mataifa. Mtu ambaye hajaokoka anakuletea kwamba ndiye mchumba. Namuuliza, mwanangu, huyu unamchumbia mtu ambaye hata Bwana mwenyewe hajamchagua, hajamuokoa, hajamfanyia lolote la kimungu, hajakusanyika na watakatifu, wewe unaenda kuchukulia kule nje. Anasema, unajua mchungaji, watu wanabadilika. Wanabadilika.
Anasema hata huyu atabadilika. Unajua? Yaani huyu anaweza akabadilika kabisa mpaka akawazidi walioko hapa ndani. Unataka ukachukue nje. Mbona maandiko yanasema msiingie kwao wala wao wasiingie kwenu? Wewe unazungumza kwamba atakuja kubadilikia huku. Mchungaji mimi yule akiwa kwangu yule nikishamuoa yule atabadilika na kuhakikishia mchungaji, si utaona pale pale ukimaliza kusema nimeshaanza kushangaa kabisa. Na nashangaa mtu akiniambia kwamba unaweza kuokota chochote kikatengenezewe mbele kwa mbele. Hiyo nayo ni mpya. Lakini namba 9, anakula na Yesu na Yesu pamoja naye. Ufunuo 3 mstari wa 20 imeandika, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akinisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Hatutegemei mtu ambaye ana Yesu na Yesu ni Bwana na Mwokozi wake amekuja kufaidi kwa Yesu tu. Tunamtegemea kwamba Yesu naye akiwa na kitu anahitaji mtu wa kumtuma, mtu wa kumwambia, mtu wa kumuonya, mtu wa kumfanya ana huyu naye anashiriki. Sio mtu anataka uponyaji, akimaliza anataka Roho Mtakatifu, akimaliza anataka baraka, akimaliza yani vitu vyote Yesu lete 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 lete. Yesu akitaka mtume akaseme na watu wale ambao wanasema sifurahi kifo cha mwenye dhambi, halimuhusu. Hawezi kwenda kuangalia wale watu na kuambia habari za Yesu. Akitumwa haendi. Sasa huyu mtu ambaye akitumwa haendi, yeye kazi yake ni Yesu nipe, Yesu nifanikishe, Yesu nibarikie, Yesu nifanyie, Yesu. Basi na Yesu kwako anakula nini kwako? Wote mnakumbuka habari ya yule mwanamke, wale wanawake wawili waliokuwa wamepatana kwamba wale watoto kwa sababu ya njaa iliyotokea. Wakasema hii njaa itatumaliza. Wakaamua tule watoto, tuanze na wakwako. Wakala mtoto wa huyu mmoja wakamaliza, njaa inaendelea tena. Akamwambia mwenzake sasa leta, kamlete yule wa kwako. Yule akawa amemficha wa kwake. Anataka kula wa huyu lakini wa kwake asiliwe. Yesu anataka anapungukiwa na hela kidogo tu ya ujenzi. Mtu ana mahela ya biashara, ni mfanya biashara ameokoka. Ameponywa magonjwa yake, alikuwa afe. Mchango wa ujenzi amenyamaza kimya. Anakula vya Yesu tu. Yesu pamoja naye hamna. Hiyo haipo. Kuokoka ni kukubaliana, ni urafiki ulioshibana. Ni kupeana ushirika. Na jambo ambalo kwa leo ningetaka nimalizie hapo, anamkaribia Mungu kwa njia ya maombi. Nimesema nawe katika muda huu wa neno tuliopewa na Mungu, neno la siku, nikakusomea andiko hili ya kwamba kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake, maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Kile kinachoonekana katika watu, unachokizaa katika tabia na mwenendo, kinatangaza wewe umeokoka au kinakufanya. Mambo ya huko mbinguni, kwamba ukifika mbinguni watu wasema tutajua huko huko mbinguni, hapa duniani. Ukishazaa dhambi hapo, unazaa madhambi hapa duniani, alafu tutajua mbinguni kwamba unaenda mbinguni. Hamna. Unachokizaa kinatambulisha watu kwamba wewe ni wa aina gani, unaelekea wapi, na mwisho wako watu wanaweza kuuhisi. Basi naomba nimshukuru Mungu kwa maneno haya ya kutunze, ya kuinue, ya kupe kiu ya kutaka kuzaa matunda yapasayo toba. Baba Mungu, maneno haya nimeyanena, yananipima, yanampima na ndugu yangu, yanamhamasisha, yanampa kibali cha kuzaa alivyo, jinsi ambavyo Bwana amembadilisha azae alivyotengenezwa na Bwana, Ili utukufu wa Mungu uonekane dhahiri kwamba mtu huyu ni mcha Mungu, ni mtu aliyeepukana na uovu, ni mtu wa namna hii. Na kushukuru Mungu kwa maneno haya, kwa sababu yatatutengeneza wote. Kwa jina la Yesu Mwokozi Bwana wetu, amina.